Introducing Annita Dave TV, connecting you to the world, your global destination for news and entertainment.
Hello, hello, and what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. I'm Annita. Wengi wenyu wananijua Annita Dave, si ndio? Tunamalizia na Annita Dave. So guys, nimekaa sana, niko na siku kadhaa bila kuingia hapa YouTube. Cause nilikuwa na shughuli 1 2 3, kuna mambo nashughulikia. So hey. Hey, I'm so happy today. Guys, leo niko na one of our fan from Kenya but ametoka majuu. Alinipigia simu sijui lini. Akaniambia, "Annita, si unajua ni msimu ya Valentine. Mi nakuja kusurprise ni my lovely wife, eh? My lovely wife." Nikamwambia, "Unakuja kumsurprise? Je, sisi tuko wapi? Nani hana wanaita wa Valentine wao? Hmm? Nani hana? Kuna wenye wanasurpriseiwa jameni." Ametoka majuu na tumekuwa tukiongea na yeye, hebu niseme ni fan wangu kabisa. So tumekuwa tukiongea na yeye, akaniambia anakuja kusurprise mama, akasema atakuja mbele na siku zifike hiyo date 14. So kenye nataka kufanya, tulikuwa tumeagree na yeye nikifika hapa nimpigie, and ni venye hapo kuna watoto wengi wanacheza, so nikisimama kwa barabara nataka nimpigie simu nijue kwenye yeye amefika. Akiwa hajafika tunaweza enda airport, akiwa kwa airport ama mahali yako, si ndio? Juu we mtu akitoka majuu maybe hata mimi ako na zawadi yangu, mnaona aje? Na mwenye kwa hapa najaweza kusubscribe ana watch bila kusubscribe ama bila kulike, a subscribe na like na share na comment, si ndio? Oh, na Mungu atawabariki na atazidi kuwabariki na tunawapenda sana tena sana. Na roho moja, si roho mbili, roho moja, tunawapenda sana. So hebu nimpigie nimuulize kwenye amefika and I know everything will be okay. Hmm? Everything will be okay. So huyu hapa tulikuwa tumeongea na yeye saa 5. Ndio hiyo inaingia. Hello.
Hello.
Sasa?
Poa sana, uko aje?
Niko poa.
Yes.
Umefika wapi? Na mimi nishafika mahali tuko tumeagree.
Okay, nilikuwa natokea na huku chini, unajua ni muda mrefu sana.
Aha.
So hizi njia ndo zilikuwa zinanichanganya kidogo.
Okay.
Niko napanda na kuna hiyo shule inaitwa iko somewhere. I think iko mbele yangu.
Oh.
Yes, sijui kama unaiona kama uko kwa hiyo njia yenye tulikuwa tumeagree juu nimesimama mahali.
Nimeiona nikikuja hivi nikiteremka hivi pale juu kidogo. So uko chini.
Niko chini, yes.
Kwa hiyo barabara venye imeenda straight.
Yeah. Hivyo tu straight. Na kuna vumbi.
Huku vumbi ni mingi sana.
Yes.
Hii ni Kenya.
So utateremka hivi ama nimeshtuka sana?
Umestuka. Si uko mbali, si ujaribu kupanda tuone kama utaniona, nikikosa ni tupatane maybe.
Okay, ni sawa. Ama ni mahali naweza chukua motorbike. Hiyo distance.
Eh, sijui mahali wewe uko but unaweza chukua boda juu ya time. Naona time inasonga.
Okay, ni sawa.
Aya, thank you. We anasema huku vumbi ni mingi. Jameni. Vumbi ni mingi but mimi bado nimetoka tu kwa nyumba direct. Yeye anasema ametembea tembea. So hapa kuna kabuzi, sijui ni kanani. Kana mea mea hapo. Eh? Tuende nako director.
Kama hapana mwenyewe.
Kama kana mwenyewe kamefungwa na kunaelekea usiku.
Mungu ametumia.
So guys, mimi kenye tukiendelea kumgoja, mimi kenye naweza sema ni tukue, yani tuna share videos zinafikia watu wengi and ndivyo tuone hata kama tutapata kauga.
The more you share, the more video inaweza pata kaunga. Hata ikitupee ka 200 siko kako sawa. Hatujarara ja. So kenye naweza sema guys ni to subscribe, to like, to share and to comment. Eh? Msisahau pale Days Family na Days Family Foundation na Senior Dave TV. Senior Dave Foundation na Senior Dave TV na Dave's Family na Annita Dave. Hizo Dave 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 ni mingi. Inataka moja iitwe Foundation Anita.
Annita Foundation.
Annita Foundation. Naye haezi itikia. So guys, ama tumwende. Shida ni tutoke hapa alafu akuwa amechukua pikipiki.
Ama mtumie location.
By the way, hebu nimpinie location. We, niko njaa. Guys, tukiendelea kumgoja haki, tu comment, mniambie venye mnataka na hii Valentine. Niliwaekea by the way, niliwekea post hapo YouTube.
Ama tusanitize wale.
Magani? Ile kapo. Tuwasanitize. Haya.
Tapigwa mangumi.
Huyu mwanaume anakaa kukuambia kuja kuja kuja. Hey, nilikuwa naongelea mambo na Valentine guys. Kuna hii kampuni inajiitanga Romiloman. Niliwaekea hapo community nikawaambia mubook 2 nights that ni 35K. Hey, iko na wine, iko na maua, bibi yako na yani kwa bed mnapata ikiwa decorated vizuri. Dinner yenu yenye mtakula hiyo siku, yani hiyo pesa 35K imesimamia everything. Ikiwa uko na mpenzi wako 35, akiwa unampenda si mingi kwako, akiwa uko na uwezo, akiwa huna uwezo kuna zile za kama ingine niliona ya movie night inalipwa ni 1500. Hizo ziko lakini hakuna food kwa hiyo do. So akiwa uko na uwezo, peleka bibi yako, peleka girlfriend yako out. I enjoy.
1500 only.
1500 kwa movie night. Unaona? But haina food na haina drink. Two watching. You see? So heli hiyo ya 35K ama ukiwa uko na ka nini? Ka press unajua kazuri, unaweza peleka bibi yako ama girlfriend yako. Unaweza organize na hiyo hoteli maybe. Unaona? Na wakutengenezee room yenyu kwa siku mbili ama siku moja. Na maybe itakuwa cheap. Unaweza ona mimi kama mimi hiyo ya 35 kwangu uwezo sina sahi. Sina sahi, lakini ile siku nitafika nipate niko na hiyo 35K. Hata sitakuwa nikiangalia nyuma. Ni kuenda nikisonga nikisonga nikisonga. Sasa ningekuwa hata nimetafuta dress ya hiyo siku. Lakini juu sina. Maybe tu watch hiyo movie night. 1500. Hiyo siku ikifika tutakuwa tumeona hiyo 15 maybe. And all shall be well. So if you want to book that ka Valentine dinner, Nicole. Si ndio? Municole? Municole. Aya, ni huyo anawekwa pale na pikipiki. Hebu amalize kulipa. Amalize kulipa. Yeah. Eish, eish. Elvo. Unaona aje?
Ni huyu.
Anakaa yeye. Umeona? Hello.
Kai. Sasa.
Poa sana.
Oh my God.
Oh, long time.
Mambo.
Hata kama tujaipatana.
Uko aje?
Niko poa kabisa.
Guys, siku mingi.
Buri kuweke hii.
Guy, guy, guy.
Unazionanga online.
Angalia venye huku kunakaa.
Jua jua tu.
Uko aje lakini?
Niko poa kabisa.
Mama Cynthia.
Yes, Mama Cynthia ndio huyu sasa.
Oh my God, haki ya Mungu, siku mingi sana.
Niambie, umefika, unasema vumbi?
Mi nimeshtuka.
Hata una vumbi na umeanza kucomplain.
Angalia, nikifanya hivi angalia. Hiyo ni vumbi tu. Mko aje huku lakini?
Niambie sasa. Huku tuko poa. Tunaendelea kuokiwa na hii jua, unaona venye ni kubwa. Hata umekuja masaa yenye jua imeenda chini. Ungekuja masaa saa 7 nakwambia.
Jua inawaka kuwaka.
Si kutoka kesho utaisikia. Niambie sasa.
Huyu ni wewe?
Ni mimi.
Mimi unajua nafikiriaga nitapatana na, wacha nisiseme.
Sikai mimi.
Lakini umeni surprise. I was expecting somebody bigger.
Big. Kwani nikiwa online naonekananga nikiwa mkubwa? Unajua watu wengi wanasemanga niko mkubwa online, lakini mtu akipatana na mimi anaanza kuniambia, "Ai, are you the one Annita?"
Otherwise uko smart sana.
Thank you.
Cynthia ako aje?
Ni Mungu tu. Cynthia ako poa, baba yake ako poa.
Mi nimekam.
Tuko poa kabisa.
Si unajua tuna hii ni mwezi gani?
Najua ni mambo na mapenzi moto.
Actually unajua hadi ilifika time nikaamua nita terminate contract.
Okay.
Juu niliacha mama na situation nilikuwa nimemwacha iko kwa poa, si unajua mwanaume lazima uende utafute.
Lazima.
Though hakukuwa anakubaliana na mimi kutoka. So nikasema tu just allow me to go. Then nikienda I will find something then nikam.
Ako nataka uende huko job.
Hakuwa nataka niende job.
So from the day uliendanga hujairudi?
Yes. Sijawahi come actually.
Umekaa, yani umeenda for how long? Hebu tuanze sasa story guys. Tuanze ama turudishe nyuma juu hajatuambia anaitwa baba nani. Mimi namjua lakini nyinyi hamjui. Unaitwa baba nani ama unaitwa nani?
It is a long story, a long story sana.
Kwanza tuanze na majina pia watu wakujue.
Mi naitwa, nitafurahia sana mkiniita Baba Mike.
Baba Mike. Baba Mike. Nani anaitwa Baba Mike hapo? A comment hapo chini. Okay.
Oh, mi naitwa Baba Mike. Nimekuwa nikikufollow sana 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 sana. Unajua
Uliniambia hadi tukiwa kwa dudhi.
Nawafollow, unajua unaangalianga something then unaangalia wewe sasa like sasa kama mimi nilitoka nikaenda for that period of time nikarudi na sijaonana na mama, nataka ikuwe ni surprise.
Surprise. Juu unajua ukienda venye kulikuwa.
So hata nikikwambia tupatane, actually nilikuwa najua utakuwa busy.
Ah, sikuwa busy. Imagine siku hizi si uko busy sana.
Yes.
But sahi mtu akinitafuta niko, ukinipigia simu niambie ile siku unakuja, nitakuwa naweza pagua kenye nilikuwa nimepanga na kwanza niko straight na yako.
Unapatikana. Si unibebee hii kwanza. Nimechoka, nasikia nimechoka sana.
Nikubebe hii? Nikuulize, umekuja na hii tu, kwani manguo unarudi?
Ah, nimekuja na hii, sirudi. Si nimekuja kukaa na familia sasa.
Hizo zingine ziko?
Hizo zingine nilikuwa na best yangu that time nikitoka, actually hata nikiorganize hizi story zote ni alinisaidia, unaona. So ni kwake nilikuwa najua, so alinipigia simu, alikuwa anajua nakuja. Ni yeye actually nilikuwa tu nimeambia na ndo nikakwambia kama utakuwa free tunaweza patana.
Oh, unakuja.
So nimelala kwake actually.
Oh, so hata hujafika leo.
Nimelala kwake. Sijafika leo.
Ai, jameni. Ni unataka kusema bibi hajafikiwa na hii story?
Sijafika leo. Bado hajaambiwa.
Huyu rafiki, oh, ndiko umeacha sasa manguo.
Ndiko nimeacha manguo.
Ukaona ukuje na hii sasa.
Because nikienda niliacha mama akiwa kwa single, ilikuwa kwa single room. So wakati nilifika huko,
Mambo ikaenda vizuri.
unajua mwanamke ni mwanamke tu, alafu mtu umezaa na yeye hata kama amekukasirikia lazima tu itafika point atakusikiza. So nilienda huko akakasirika hizo 2 month, 3 month.
Lakini mlikuwa mnaongea lakini amekasirika.
Yeah, amejam. So ikawa tu sasa communication ikarudi normal. Unaona? So ile normality namtumia do hivyo, nikamwambia fanya aje juu uko na mtoi hapo, hama. Unaona?
Sasa Mike ni mko na mmoja Mike sasa.
Tuko tu na Mike peke yake.
Okay.
So nikamwambia hame, atafute at least nyumba iko advanced kidogo. So ndo nilikuwa namtafuta sasa. Ni surprise.
Na sasa nikuulize.
Yes.
Okay. Amehama.
Yes.
Alikuelezea mahali amehamia kutoka mahali mlikuwa juu?
Tutaenda aje?
Actually, Jana nilikam nikaonyeshwa.
Ama jana ulikuja kuonyeshwa na rafiki yako?
Nilikuja nikaonyeshwa, akaniambia ni hapa.
Okay.
Unajua mtu umezaa na yeye Hadi ni best yangu, ni best yangu.
Hadi mlango anajua. Ni best yako, best Oh,
Actually hata ile time nilikuwa naenda, yani alikuwa ana base sana kusupport my wife, like mwambie asiende. Unaona, like, but anajua everything, alikuwa anajua everything.
Oh, so hataki kuonekana yeye anakuunga.
So hawezi kosa. Hakuna, unaona mtu yeyote ako majuu inakuanga the fact, eh?
Umetoka side gani?
Mi nimekuwa Qatar.
Oh.
Nimekuwa Qatar.
Okay.
So, nilienda huko kazi ya security. At least nime kujenga familia. Unaona, unajua mwanaume uchagui kazi. But huku Kenya yes kuna kazi but hawalipi poa.
Huko kuko na mbona umesema urudi?
Nimerudi because familia ni kitu ya maana sana. Alafu unajua nilitoka Mike akiwa na 4 years.
Oh.
So saizi Nimekaa huko 2 years.
Kwani umekaa huko for how long? 2 years. So ako na
Actually hata 2 years hazijaisha. 2 years hazijaisha.
Okay. Wow. Na mlikuwa mmeona for how long na bibi yako?
Tumekaa sana.
Total in number.
Actually
Ama utahesabu hadi ya dating?
Siwezi hesabu dating.
Ya kukaa kwa marriage ni how much? Ah, how many?
Tumekaa sana kwa marriage juu mi nilimpata nao mtoto, unaona?
Oh, sio wako.
Si mtoto wangu. So nilimpata naye.
Okay.
Tukakaa tu, unajua wanasemanga mapenzi haichagui. So tukakaa naye. That time Mike alikuwa 2 years. Unaona? So hiyo struggle mambo na corona unaona ikaleta shida.
Wow.
So ikabidi.
Umemchukua na mtoto. Lakini mtoto hakuangi kidoda.
Ah, mtoto si shida. Actually hata tukaenda home.
So ungemwacha na mimba.
Nilimpeleka home.
Upate mtoto sasa maybe akiwa na 3 to
Nilikuwa na hiyo plan lakini wangekula nini? Unaona juu sasa hakuna.
Si ulikuwa unaenda job. So au unajiamini utaenda kufaulika huko?
Nilikuwa naenda job lakini how sure are you utaenda huko then things zikuwe sawa. Unaona ni ngumu.
Na umemwacha na ball.
Na nimemwacha na ball. Hivyo ndo unapatanga ukirudi unapata una familia. But kumpenda nampenda sana.
Sasa hizi ni
Hizi hadi inafaa nifungulie huko.
Oh, ni zake.
Hizi ni zake.
Ni magift za Valentine, eh?
Actually ni kasimu, kuna kasimu kako hapo.
Ah, wacha kusema ataisikia mbele.
Nilikuwa nimemletea. So
Hapo nitatoa.
Eh?
Hapo nitatoa.
Utatoa? By the way, uitoe ndivyo asisikie.
So kuna kasimu hapo. So mimi nilikuwa nataka tuendanishe hivyo.
Twende. Tumsurprise.
Tumsurprise.
Umeniambia unajua mahali anakaa?
Because saizi na expect unajua ndo naona hadi watoto wanatoka shule saizi. So na expect nipate Mike kwa nyumba, So niwapate wakiwa wote.
mtoto huko Oh.
That's why nimeona hii ndo the best time.
No, ushaipeleka kwenu by the way? Hiyo ni kitu kingine.
Tushaienda home.
So wazazi wako watu wanamjua.
Tushaienda home, mama anamjua.
Wewe unajulikana kwao pia?
Kwao mimi najulikana. My mom anamjua, my dad anamjua.
Okay.
Actually hata before I travel tulikuwa tunakaa na my sister. My younger sister. So tulikuwa tuna stay na yeye. So hata nikiprocess hizo vitu ni yeye tu hakuwa anajua, but at long last unaona walijua. Because huwezi enda huko na unyamaze na umeacha familia.
Wow.
So walikuja wakajua. So kwetu kila mtu anamjua.
Hiyo mapenzi siwezi ingilia. Twendeni guys. Twende utuonyeshe. Si umesema ulionyeshwa na huyo best yako hadi mahali anakaa.
Alinionyesha.
Sasa kenye tutafanya tutaenda tumsurprise, umpe kinyeni chake, upe mtoto kinyeni chake, si ndio? Na mambo isonge kusonga.
Kwanza nimewamiss sana.
Umewamiss?
Sana. Otherwise wewe mwenyewe unaendelea aje?
Mimi naendelea tu poa. After kufanya ile accident nilikuja nikapona. Hata kama na rip rip kidogo hivyo. Kamguu kako sawa.
Unaona venye huku kuna jua.
Huku, lakini saa hii nimekuambia umepata jua ikiwa chini. Umeipata ikiwa chini. Ungekuja saa 7. We, asijui nikuambia aje.
So doctors walisema aje kuhusu mguu?
Mguu?
Urudi hospitali ama tufanye aje?
Nakakanga nikienda scan niangaliwe mahali imefika kupona. Juu nilisikia mguu haiponangi eti juu umetolewa plaster ati napona once. So lazima ukakange, unakaa kama mwezi mmoja ama miezi 2, unarudi unapigwa scan. Alafu sasa
Hii njia inaenda wapi? Hii inaenda wapi?
Sisi ndio unakaa huko. Mimi sijui, mimi najua mahali.
Nilionyeshwa. Unaona kwenye beshti yangu anakaa. Ni pale chini.
Kuna ghorofa iko pale. So aliniambia ni hapa na juu. Unajua lazima at least hata ukikaa mbali na umeacha familia na unajua not all your families wako hapa and you have a best friend, eh? Unamwambia you do spying for my family. Unaona, you make sure wako sawa.
Na sasa ukipata ulidanganywa ati amehamia hapa na si hapo.
I trust my friend sana.
Na wewe kwani huku unasuka, yani venye ulizunguka huku ukionyeshwa huku unasuka ama mlikuwa usiku ati marafiki, unajua pia kukosangi ma neighbors, unaona, upate maybe ameambiwa, "Ah, nimeona bwana yako kwani iko huku," unaona, na unajua watu wanajua huyu yuko Kenya.
Sikuwa nashtuka because si tulikuwa nini? Yes. Unajua issue ni gani? Unajua kitu nilikuwa nataka, that's why that is the reason mbona nilikuwa nataka ahame huko kwenye tulikuwa, at least aende kwa nyumba iko advance. Unaona? Unajua huko majirani walikuwa wananijua.
Eh, by the way.
So huku hakuna mtu ananijua.
Oh, hamkuwa mnaishi huku huku huku?
Hatukuwa tunaishi huku.
Oh. Sasa ndivyo nimekushika.
Actually hata sijui kama landlord wake ananijua. Unajua saizi huyo ni landlord wake hapo anakaa. Because sijui kama ashaiona mzee mwenye nyumba. Otherwise hii mwezi umepangia mpenzi wako nini?
Sasa hakuna pesa. Sasa hii
Sijali, unaona. As far as you are breathing, eh? Unaona ukiwa alive, appreciate sana.
We.
Kwa hiyo mwezi wa mapenzi sasa.
Hiyo mwezi wa mapenzi.
Ushaiacha mpenzi wako hizo siku zote?
Mimi Mimi eh.
Ushawahi hizo siku zote?
Sisi tushaiachana hata ndio wanajua. Lakini yetu ilikuwa kuachana kuachana.
Like
Kumwacha ati ina Hapana, hapana.
for a period of time.
Labda sasa hiyo ya nini?
Unajua
Hiyo ya kukosana, tushaikosana. Hiyo nayo mafans wanajua. Eh? Lakini hiyo roho tuliitoa. Eh? Isidwe.
kabisa. Sasa unaona hapa?
Ulia eh.
Anakaa hapa juu.
Wapi?
Twende nikuonyeshe.
Eh. Ni mbali. Atakuona ama upate ako kwa barabara.
Hawezi haja ni expect.
Eh. Mimi nastuka. Eh.
Unaona venye kuna baridi?
Ni huku?
At least hapa hata mali alitafuta nyumba, at least hata kama nje kuna jua, hapa kuna kabaridi kidogo, si ndio?
Mm. Ulikuja ukonyeshwa hadi huku?
Tulikuja usiku. Tulikuja usiku actually.
Nyinyi ni wakora nyinyi.
Sasa
We.
hata simu yangu inazima,
Mm.
ningempigia.
Ah, usimpigie guy.
Lakini kumpigia nilikuwa
Ukimpigia tutaharibu surprise. Ama ni aje? Ukimpigia tutaharibu. Una huyu.
lakini kitu naona at least for the security purposes huku ni kitu nime notice security iko sawa.
Mm.
Because unaona wameinstall mpaka CCTV ya ziko sawa.
By the way kuna CCTV. Oh. Nice.
Hata Mike akiniona sijui kama atanikumbuka.
Na by the way naona tutoto tukiteremka kako ama kako kwa nyumba kakiwatch.
Anafaa kuwa akiwatch.
We. Huku ni watu ni wa music.
Nyumba kama hizi unaona Qatar? Nyumba kama hizi imagine wameweka lift.
Wanaweka lift juu ni refu.
Ziko na lift.
Zinafaa kuwa zinawekwa lift.
Sasa tumefika.
Mm. Oh, tumefika.
Tumefika ni floor.
Mm.
Najua ni floor juu ya kambao. Unaona kale kambao ni nilionyeshwa usiku. Yako kambao.
Akilimark na ile. We.
Finally.
Sasa hebu kujeni muone kabao kenye limark nako.
Ndio aka kambao aka.
Ati yaka.
Introducing Annita Dave TV, connecting you to the world, your global destination for news and entertainment.